Wakati huo huo, Rais William Ruto amewahakikishia watahiniwa wote wa mtihani wa KCPE na KPSEA kuwa serikali imeweka mipango kuwa wataendelea na masomo yao kwa hatua inayofuata. Rais Ruto alikuwa akizungumza aliposhuhudia ufunguzi na usambazaji wa karatasi za mitihani katika shule ya msingi ya Kikuyu Township, kaunti ya Kiambu. Na kama anavyoarifu mwanahabari Jeff Kirui, serikali imekuwa ikiwahusisha washikadau mbalimbali serikalini pamoja na mawaziri kwenye zoezi hilo.
Jumatatu asubuhi katika shule ya msingi ya Kikuyu Township, kaunti ya Kiambu, watahiniwa wa mitihani ya KCPE na KPSEA walipata fursa ya kipekee. Rais William Ruto akiwa afisa mkuu wa serikali kushuhudia ufunguzi na usambazaji wa karatasi za mitihani.
We pray, Heavenly Father, that none of these children will be sick, that none of them will be distracted. We pray that they will carry out this exam in confidence. And we pray, Heavenly Father, for the plans that we have for our children going into the future, that you will help us so that we can do that is which is good for them.
Rais Ruto ambaye alikuwa ameandamana na waziri wa elimu Ezekiel Machogu pamoja na viongozi wa kaunti hiyo akitoa hakikisho kuwa hakuna mwanafunzi ambaye atawachwa nyuma kwenye masomo yao baada ya matokeo ya mitihani hiyo.
Tunaambatana na wao katika mtihani huu na tumefanya mpango ya kutosha mumalize mtihani wenu, na tumewapangia pia vile mtaenda mbele na masomo yenu, wale wanaenda grade 7, wale wanaenda form 1, na ni kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba hakuna mtoto hata mmoja wa Kenya anabaki nyuma. Sote tunaambatana pamoja. We have enough spaces and we have enough placement for all our children going forward.
We have enough classrooms, Your Excellency, in the entire country where they will be able to proceed with their studies. We also have the last cohort of KCPE, having done it for the last 38 years, Your Excellency, since 1985. This is the last one.
Rais Ruto akisisitiza kuwa serikali yake inahakikisha kuwa inawekeza kwenye sekta ya elimu kama mojawapo ya njia za kukuza na kuboresha maisha ya baadaye ya watoto nchini.
We will do everything that is possible. If there is one thing that we have done is to place education as a priority. And that is why we are spending the largest budget of Kenya on our children.
Serikali imewajumuisha washikadau mbalimbali wakiwemo mawaziri kushuhudia usambazaji wa karatasi za mitihani kote nchini. Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi aliongoza maafisa wa Wizara ya Elimu katika shule ya msingi ya St George's hapa jijini Nairobi. Kwa mujibu wa Mudavadi, ipo haja ya wahusika na serikali kwa jumla kuhakikisha uadilifu wa mitihani kwenye viwango vyote.
Is not just a question of us being here for the sake of it. I think we want to send a very strong symbolism to the people of Kenya that the integrity of the exams is paramount, so that their credentials can be recognized, not just within our boundaries, but even beyond.
Tangu mwaka 2016, serikali imekuwa ikiwashirikisha idara na wizara tofauti kwenye usambazaji na usimamizi wa mitihani.
Unajua exam ni hesabu, eh? Inaitwa?
Jeff Kirui, KTN News.
Na kule Kericho, wafungwa 15 walio kwenye rumande walifanya mtihani wao wa